Amekuwa kama ndumakuwili, yaani akienda haujui ako serikali, haujui ako upinzani. Jana amesema ati yeye hayuko serikali, ati yeye bado ako kwa upinzani, ati watu yake kina Orengo yale wanasema ni ukweli. Leo nataka niambie Bwana Raila, you are testing the intelligence of Kenyans, na Wakenya wameanza kuchoka, sababu wewe uliweka sahihi mkataba na Bwana Ruto mbele ya Wakenya KICC. Mkataba ilikuwa ya watu wawili, Raila na Ruto. Mkataba ulikuwa vyama viwili, UDA na ODM. Sikuona Wetangula na Ford Kenya hapo, sikuona Mudavadi na ANC hapo, meaning the post-election part creating the broad-based government is a UDA ODM government. Na wewe umepewa nafasi, National Treasury yote umepeleka kwako Nyanza, Energy yote wizara umepeleka kwako Nyanza, Attorney General, yule chairman wa bunge wa budget umepeleka kwako, chairman wa energy umepea ndugu yako boma moja. Hata sasa tunasikia mtoto yake pia amepewa kazi awe advisor wa Ruto, na bado unataka tuamini hauko kwa serikali, Bwana Raila? Ah, bwana, wajinga waliisha Kenya bwana, hii hatutakubali. Tell it to the birds, Bwana Raila. Everybody hapa Bungoma wanajua Bwana Raila ako kwa serikali ya nusu mkate. He is the main shareholder kwa broad based government. Ni kweli si kweli? Na sisi leo tunataka tumwambie, haijalishi mara ngapi utasema hauko kwa serikali, sisi tunajua uko kwa serikali. Na la kwanza tunakuuliza wewe na Bwana Ruto, IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, sasa ile kubuniwa kwa tume hiyo kumekamilika wiki hii. Tulikubaliana kule Bomas baada ya hii kamati kuunda IEBC, referee wenu, lazima sasa upinzani na serikali tusemezane. Yale majina 11 yakitolewa next week, Bwana Raila, you are no longer the opposition, you are government. Wewe na Ruto ni broad based government. Haiwezekani muitane na Ruto peke yenu, msemezane na mchague referee kwa niaba yetu sisi sote. Lazima mtuhusishe kama upinzani na kama viongozi katika hii taifa. If you do not do that, you would have violated the principle underlying the Bomas process, ambayo ilisema there must be consultation and concurrence before appointment of the IEBC. Sitaki niwachoshe watu wa Bungoma.